Mkirudia. Hey! Chinchone cha mtemakuni. Gunzaja kabisa une. Une checha puma une.
Ukiona hivyo kashapata mwanaume mwingine. Cha kufanya wewe tafuta mke mwingine uoe mzee.
Tafadhali achana na mimi. Shame.
Wewe mshamba tu. Tena unaonekana shamba boy kabisa wewe. Unagombania mapenzi?
Mimi shamba boy?
Eh, shamba boy. Wewe vipi bwana? Mimi ndio jeli.
Mimi nishazoea shida kwako wewe kama maji ya kunywa. Maana wewe ukiwa na shida ndio unanitafuta.
Usichokijua Kifo ni anakupenda. Unajua kupenda?
Lakini mama, mimi naona kama bado mapema. Ningemkubali pale haraka haraka tuondoke wote, angenishtukia, angeona kama mimi vile malaya au sijatulia.
Bizoleka! Bizoleka! Sawa mbwa nyinyi? Sawa. Nimeeleweka? Tunamtaka nani? Bobo.
Hey, kwani mnamtaka?
Kama yule. Kama unakuonea huruma wewe.
Sijakuita hapa kwa lengo baya. Na mambo mazuri tu hapa kukwambia Pendo. Wewe ni mwanamke mzuri sana na unafaa kabisa kuwa yani kuliwa kwa matumizi.
Niambie Bobo. Da, naona leo upo cool sana mtu mzima.
Changamoto ndugu yangu, hizi changamoto ninazozipitia sijui hatima yake ni nini. Yaani sielewi mwisho ni lini.
Ah, sijui nikwambie ndugu yangu, changamoto zipo tu hazikwepeki. Yaani mpaka mwisho wa maisha yetu changamoto ndo hapo zinapungua na zinapotea kabisa.
Yaani ukiachana na haya yote yalotokea, sijui mimi kuanguka sehemu ya kazi na nini na nini, lakini la sasa hivi ndo kubwa zaidi. Yaani mke wangu amepotea tu katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sielewi, kiasi kwamba anakaa chini nafikiria sana, tafakari, alafu sijui nini nifanye. Yaani namba ngeni hizi. Aha. Yes, hello. Salama. Salama tu. Hapana. Nahisi utakuwa umekosea namba dada yangu. Ah, mimi naitwa Bobo. Eh? Eh, ah. Sawa. Sawa, haina shida. Sawa.
Vipi tena ndugu yangu, danga nini?
Bwana, hata sielewi, yani sielewi kwa sababu mtu amekosea tu namba.
Mimi nikwambie mzee, angalia, lakini hizo watu wanaokosea kosea namba utakuja kutongoza jini, maana mimi najua kuna vibwengo pia, kuna watu, kuna binadamu ambao wanaishi hawaeleweki.
Mimi na hakika hata hao wapo pia kwa ajili yetu, au majini, mashetani, nini, wote pia wapo kwa ajili yetu.
Sawa, ila mimi najua Bobo, wewe sio mzuri sana katika mambo haya. Ndio maana nina wasiwasi ndugu yako.
Ah, haya bwana.
Hello.
Shikamoo baba mwenye nyumba.
Marahaba, jambo. Mzima. Ah, Mungu ni mkubwa. Nilikuwa nakuvizia mtoto wewe. Sio masiara. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwani kuna nini?
Maana naona kama mpangaji wangu yule ana faida alafu yeye hana, mimi nimempangisha pale ile nyumba yeye ni ya urithi yangu mimi. Fadhali aliyotangulia. Ah. Fresh, namshukuru Mungu. Nimebaki Faza House napendeza. Eh?
Kwani aliyekwambia nani kama mimi na shida ya nyumba yako?
Eh.
Kumbe kuna Waingereza.
Nimekuheshimu muda mrefu sana. I need respect for you. Katafute level zako. Zezima ovyo. Tena ukome kunifuatilia, stupid man.
Kufukuza pale wewe.
Kwenda mwana kwenda, nyumba yenyewe imebomoka.
Ndio maana umembisi dada yako.
Kwenda huko.
Wewe.
Dala zake kama
Eh.
Amka.
Shem. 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 Amka.
Unataka nifanye nini saa hizo siku?
Nataka tuongee. Amka. Nakuomba sana.
Tuongee nini? Mimi nakusikia.
Sasa utaongeaje na mimi hivyo wakati umelala lakini? Amka basi, kwa nini muda mwingine hutaki?
Wewe ongea, mimi nakusikia.
Basi amka, mimi nitaongeaje na wewe wakati umelala hivyo? Naomba unielewe muda mwingine.
Ongea usikie.
Shem.
Sio mpaka unishike, wewe ongea, mimi nakusikia.
Kwa nini umekuwa mkaidi hivyo? Kaidi hivyo. Nakuomba unielewe.
Unajua kila siku mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi ni shemeji yako, hebu jaribu kuweka mipaka.
Najua ni shemeji.
Ah, shemeji wa.
Mimi ni binadamu kama wewe.
Ah, shemeji wa, shemeji.
Angalia paja langu tunakuvutia.
Ah, mimi sitaki bwana shemeji, mimi sitaki.
Kwa nini naomba Shem?
Shemeji wala, shemeji anataka kufanya nini wala shemeji? Shemeji wala mimi shemeji. Shemeji, shemeji.
Unajisikiaje kuwa na mimi kwa siku ya leo?
Najisikia burudani sana mpenzi wangu, kwani sijawahi kupata mwanamke mwenye mapenzi mazuri kama wewe. Na enjoy sana nikiwa na wewe.
Nakupenda sana.
Me more baby. I love you so much.
Baby, you love me.
Yes darling. Yes, you know.
I have nothing more to say but let me tell one thing, say I cannot stay myself without you, darling. Una kifua kizuri mno.
Thank you darling.
I have nothing more to say but let me tell one, I cannot stay myself without you, baby, love you.
Oh, thank you darling.
Unajisikiaje kuwa na mimi?
Na enjoy sana
Kifua chako.
Asante baby.
Kiasi.
Sikia burudani sana.
Jina!
Inama.
Wewe mpaka sasa hivi umelala na mume wako ndani, hujui kama leo ni siku ya kazi?
Kwa najua vizuri sana.
Aha, basi vizuri. Mimi nimetoka mbali, nimetoka masafa marefu, nimefika hapa kabla yako wewe. Unamaanisha nini?
Utanielewa tu, ila nataka uniambie unachotaka.
Vizuri, muite mumeo.
Hamna shida.
Uno.
Isa.
Uno.
Isa.
Uno.
Huyu hapa sasa.
Nenda.
Isa.
Uno.
Isa.
Uno. Sasa ni wakati wa kumpa dawa.
Hapana.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini unajua natakiwa apewe dawa.
Nafahamu vizuri sana.
Apewe dawa kisha shindwe kuamka.
Yolanda, usinilazimishe.
Lakini unajua kama nimetumwa.
Hapana, tena usipoangalia naweza kukuangamiza wewe na nikaondoka na mwanaume wangu.
Vizuri. Jina!
Nakusikiliza.
Ngoja nipeleke taarifa kwa mkuu.
Haya, endelea.
Rafiki yangu. Tena fadhali nimekuona. Mwenzio nimechanganyikiwa.
Shida nini?
Kiukweli mwenzio nilikuwa nimechanganyikiwa sana.
Shida nini?
Eti Zezima huyo baba mwenye nyumba eti ananitongoza mimi.
Hamna. Hapana.
Binti wa 2000 nikatembea na Zezima. Ndevu sehemu zote.
Haina shida. Usiangalie umri shoga yangu, angalia maokoto. Wewe kama anakutaka mkubalie, sio lazima upite naye.
Mwenzio naogopa ukimwi.
Kuna ulazima gani unamkubalia tu, lakini sio lazima upite naye. Yeye anakutaka.
Ndio ananitaka.
Mkubalie, fanya mambo yako, pita hivi.
Mara ya kwanza ilikuwa ni jana nimekutana naye nikamtukana sana. Kwa hiyo unamaanisha nini nimkubali?
Wajinga ndo wali wao.
Wow. Okay. Sijali rafiki yangu. Muda wote huwezi ukaniangusha. Afu ni Zezima, naweza nikamchuna pesa tu.
Wewe fanya tu hivyo, achana naye, pita hivyo, fanya mambo yako basi.
Ah, okay basi nitamkubalia.
Kule pesa, tunawezi wasichana wazuri, pesa tunakula.
Sawa shoga yangu.
Isa!
Isa kunu.
Isa!
Isa kunu.
Isa!
Isa kunu. Unajifanya jeuri. Sasa basi, wakati wako umefika. Ukileta jeuri tutamaliza watu wako wote. Ikiwezekana na wewe mwenyewe tunaku.
Hey, msinipelekeshe. Kazi yenu nitaifanya.
Ni wajibu wako.
Inaelekea wewe jeuri sana. Ila basi, dawa jeuri usipoangalia tunakukata kilimi. Kazi lazima uifanye.
Ishe kabisa. Isa!
Isa.